This is another new content courtesy of Hearted Media TV. So today is another new content. Thanks so much for the returning subscribers, all you like, share. So today I'm live here at Langata, and I'm here to talk with one of the most promising, promising, promising content creator called Duke of Africa.
Yes.
Yes, so we'll be talking to Duke, and Duke will be telling me more about his content creation journey. So Duke, vipi?
Yeah, the Duke of Africa hapa. Mimi niko salama bana. Sina stress. Nilikuwa nimekungojea sana sababu ulikuwa umeniahidi tutapatana.
Kabisa, kabisa.
Sasa tuko area. Niambie.
Aya, so Duke, nilikuwa nataka kujua nini hii journey yako nini ya content creation ulianza lini?
Hii sasa inaenda kumaliza miaka 5. Na naendelea kusukuma kazi, niko PA na najiamini bro. Najiamini. Mimi huwezi nafananisha na akina Eric Omondi.
Kwa nini?
Akina huwezi ukanifananisha na akina Obinna.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi ni content creator mwenye amejiamini. Akona hiyo content ziko kwa damu yangu. So mimi sitishiki. Sawa? Mimi I'm the Duke of Africa bro. Yes.
Aya, sasa ningependa kujua nini journey yako tuseme nini wewe imekuwaje kwako yani?
Sasa sio rahisi rahisi, lakini unajua kuna mteremko na mlima. Sasa zingine unaweza sasa kama hizi vitu tunafanyanga kwa street. Mtaweza kusana na mtu hivi vibaya, mvurugane kidogo, alafu kuna watu wengine wanakuja wana comment kwa comment section kwa videos, vitu za ujinga, wanakutusi nini nini. Lakini bro, naambia hao vijana wadogo wadogo wanaanza saa hii wasikufe moyo.
Wajitume kabisa.
Hivyo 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 hivyo. Hiyo ndio mwendo. Hiyo ndio mwendo na watafika. Mahali nimefika. Yes.
Aya, so Duke, ningependa kujua nini? So unajua of late tumekuwa tukiona, hata wewe niko sure umeona.
Yes.
Kuna hii nini mambo imekuwa ikitrend sana ya nini ya kifo ya huyu nini ya Fred Omondi. Kwa hivyo maoni yako ni ipi? Wewe unaona maoni yako ni
Kitu nitasema hivi, sisi ma content creator sometimes nimeanza kuona hii vitu imefanyika kwa ma content creator. Sisi watu wa TikTok na YouTube, sana sana hii TikTok. Bro, TikTok iko na mazinga ombwe. So tusikimbilie TikTok sana. Piga hesabu. Who is your friend in TikTok? Na yule friend ako TikTok, mchunguze sana mwenye anakufuatilia. Hiyo ndio nitasema. Lakini ile kitu nasema sahi, Eric Omondi, brother, pole kwa kumpoteza ndugu yako. Hiyo ndio barabara na usijawe na wasiwasi. Mungu amulaze ndugu yako mahali pema peponi na tunamuombea. In fact, chochote ilimtendekea, tafadhali Mungu ndiye anajua. Yes.
Enyewe si hivyo, kweli kweli. Ala, sasa na history kama nini hii mambo yako unaonaje mambo ya nini finance bill juu imekuwa pia hii imekuwa ikitrend sana hii wiki. Maoni yako ni ipi?
Maneno ya finance bill. Hiyo finance bill ni ya serikali. Mimi unajua sitakangi kuingilia maneno ya serikali sana sana. Lakini kusema ukweli, mimi nilipigia Ruto kura. Na hapo sijadanganya. Lakini wananiambianga kimeniramba, sawa?
Kwa hivyo sasa Si ndio sasa?
Na ni ukweli kimeniramba. Lakini niko na hasira kwa kitu moja.
Gani gani?
Jamani, mimi nimenunua gari yangu bwana. Nimefanya security. Vijana hapa wa ma content creator wamejituma. Wamenunua Mercedes. Wamenunua ma Mazda hapa. Alafu wanatuambia eti kama uko na kagari kako unakuja kulipia. Eti 50,000 per year. Seriously? That is not fair. It is not fair. Halafu unaniambia eti tax mkate. Una tax mkate. Eti ninunue mkate kutoka 65 imeenda 90. What is the problem? What is wrong with the Kenyans? Kwani sisi ni wafungwa? Kenya ni yetu lakini tunaonekana kama wafungwa. It is so wrong. It is so wrong. In fact, tunaenda come 2027, we are going to withdraw the government if they are not begin. If they are not going to begin, we are going to withdraw this government. And I'm talking as the Duke of Africa, remember?
Lakini sasa si Duke unasema wewe ndio ulivotia government. Sasa tena inakuwaje tena unapinga na wewe ndio ulikuwa, si wewe ndio ulikuwa supporter wa Ruto?
Ndio maana nakwambia mimi ndio niliweka na mimi ndio natoa. Ile ujuzi nilitumia kuweka, hiyo ujuzi ndio nitatumia ku withdraw. My friend, I'm talking through experience. Sisi ni wanasiasa bana, sisi sio ma content creator tu.
Tutaiangusha, my friend. Na asipochunga tutapatikana kwa street. All content creators. I will call all content creators in Kenya. Tutamwagika kwa street. Na wataona moto. Hiyo mateargas zao. Hawatatumia, watashindwa kutumia. My friend.
Kwa hivyo in short, yaani umechoka, umechoka na hii kabisa.
Nimekasirika na hiyo government ya William Samoei Ruto. Sababu mimi mwenyewe, mimi ndio nilipiga kura. I feel that pain. Unaona? Ndio maana unaona wanawake, mwanamke ukigusa mtoto wake, yeye ndiye amemzaa. Anakumbuka ile pain alikuwa anapitia wakati alikuwa anamzaa. Sisi tulitafuta hizi kura kwa shida, kwa mlima na mabonde, tunapigwa hapa Kibera, my friend. Uliona watu wakipigwa wakitolewa makofia kwa kichwa, my friend.
Yeah, niliona, niliona, niliona.
That pain, we feel it. That's why we are not happy with the government. Wacha nimalizie bana. We are not happy. Uliza swali lingine.
Ningependa sasa Duke, ningependa kujua hivi niseme kama nini wafuasi, niko sure wafuasi wangu wakiona hii video watataka kukufollow. Juu mimi nimekutambua pia nataka wafuasi wangu pia wakutambue pia.
Mimi natambulika bro. Mimi natambulika bro.
Sasa Sasa ningependa kujua yani handle zako ni gani sasa?
Ukiingia Facebook, tafuta Humble Duke. Okay? Tafuta Humble Duke. Alafu utanifollow. Lakini Facebook page hii ile ya groups ninaitwa The Duke of Africa kama kawaida. Ukikuja TikTok, The Duke of Africa. YouTube, The Duke of Africa. Ukiingia Instagram, The Duke of Africa, bro. Everywhere is The Duke of Africa. Yes.
Okay. So nimeshukuru sana Duke of Africa, si ndio?
Asante bro.
Mimi nakusupport kabisa.
Nakuamini pia.
Yeah, mimi nakusupport kabisa kabisa kabisa.
Nakuamini pia.
Okay, so have you seen this is another new content courtesy of Duke of Africa. So kindly go and follow Duke of Africa, one of the most dope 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 content creator out of Lang'ata. Hearted Media TV. Subscribe, subscribe, subscribe. Thanks.
Asante.